Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, tunaposema kazi iendelee, tunaamini kabisa michezo ni kazi. Ndio maana mbele yako ipo timu ya wachezaji walioleta ushindi mkubwa kwanza kwenye michezo ya Meimosi mwaka huu, lakini pia kwenye michezo ya wizara mbalimbali Shimiwi, lakini vile vile kwenye michezo ya mashirika ya umma ambako timu ya shirika la Mzinga, Mheshimiwa Waziri, iliweza kupata ushindi wa jumla, ushindi wa kwanza. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima, taadhima na fahari kubwa, tuliona ushindi huu ukabidhiwe kwako kwa sababu ni shirika pekee kutoka Wizara ya Ulinzi katika wizara mbalimbali ambazo imeweza kupata ushindi huu mkubwa. Tudhani tusifiche, ni fahari ya wizara ya kwako, ni fahari ya maelekezo yako, ni fahari ya miongozo mbalimbali ambayo unatupa. Ndio maana tumefikia wizara kuchukua ushindi wa jumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mbele yako ni timu na vikombe vyao ambao wako tayari kukukabidhi vikombe hivi. Mheshimiwa Waziri, tunaomba kwa zawadi zao na vyeti. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri, kama utakuwa na chochote basi utaongea, ingawa tutaomba kwanza katibu mkuu naye aongee, alafu atakukaribisha.
Mwamba huyo hapa. Ten, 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 ten.
Anayefuata atakuwa mshindi wa tatu football Shimiwi. Shimiwi, football Shimiwi, mshindi wa tatu.
Huyo hapa. Ten, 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 ten.
Kuna riadha Shimiwi. Riadha Shimiwi.
Yaani ukimwona tu unajua leo kazi tunayo.
Naomba apeleke pia medali yake pale kwa waziri. Shimiwi medali ya riadha. Tulipata pia na riadha. Pool wanawake. Anayefuata atakuwa ni mshindi wa kwanza wa kucheza karata sana kwa wanawake. Mshindi wa kwanza wanawake Shimuta karata. Anayefuata ni mshindi wa kwanza katika kulenga shabaha vishare. Mshindi wa kwanza mwanamke anaitwa Eliza Kikombe, mshindi wa kwanza. Anayefuata ni mshindi wa kwanza kulenga shabaha katika Shimuta dasi tena, huyu ni Omari. Sasa tuna ushindi wa Meimosi. Ushindi wa Meimosi waliowakilisha kule Dodoma tulipata ushindi wa tatu bao. Naomba aende mshindi wa tatu bao. Pia Meimosi riadha pia tulikuwa na mshindi wa tatu wanawake mita 200. Sasa nimuombe kikombe hiki mkuu Mheshimiwa Waziri cha ushindi wa jumla Tanzania kwa taasisi za umma na mashirika, naomba kukabidhi General Manager.
Nasema kazi alotutuma afande tushamaliza. Jamani, kazi alotutuma afande tushamaliza. Kazi alotutuma afande tushamaliza.
Wakati wanaendelea Naomba wale wachezaji wote wabaki pale kama walivyokuwa mwanzo. Zoezi litakalofuata kwa ajili ya kuwapongeza wachezaji wote kuwa ni washindi wa kwanza kwa kuleta kikombe cha jumla. Nikuombe tena Mheshimiwa Waziri uchukue nafasi kwa ajili ya kuweza kuwavisha wachezaji wote walioshiriki kule Tanga medali. Football washindi watatu ni timu nzima ya football watu 15. Anayefuata Lusako Nyatu football, anayefuata Ramadhani Ukari football, Hamadi Shomari football, Isa Saidi Kandula football, Athumani Yusufu Ngau football, Godwin Mwaipopo football. Naomba twende hivyo hivyo. Amiri Singawakona football, Wenceslaus Martin football, Edwin Mtinda, tujipange hivyo hivyo. Elias Kachuire, Abdalla Namkwacha, Sadi Aswingwile, Godfrey Mabuga na Saidi Namkwacha.
Mashindano yajayo nitakuja mwenyewe uwanjani. Mkinihakikishia hivyo, mashindano yajayo nakuja mwenyewe uwanjani. Tena nambeba na CDF kabisa. Lakini msiponihakikishia hivyo nitakuja mwenyewe kiunyonge. Nitakuja mwenyewe kiunyonge kwa sababu nitakuwa sina uhakika. Nasema hivi kwa nini? Kwenye michezo ushindi unaweza kuutabiri kwa usahihi. Na unatabirije? Huwezi kupiga ramli michezo. Hakuna kamati ya ufundi katika michezo. Ile ni basi tu mambo yetu ya Kitanzania. Kamati ya ufundi katika michezo ni maandalizi. Maandalizi. Mheshimiwa Waziri, jukwaa hili nimeambiwa ni la kwako. Sasa ukiniruhusu nitumie muda mrefu nitakuwa sikutendei haki. Naomba nitekeleze jukumu ambalo nimepewa na GOC kwamba wewe ndio mzungumzaji wetu mkuu. Kwa heshima na taadhima, nikuombe uzungumze na hadhira hii na wanamichezo. Mmetupa fahari. Hongereni sana. Kwa heshima na taadhima, karibu sana.
Tumpongeze wana michezo, tumpongeze Mheshimiwa Katibu. Tuna jinsi yetu ya kumpongeza katibu. Karibu.
Naipenda mpaka nalia. Mpaka nalia. Naipenda mpaka nalia mie.
Tanzania.
Mpaka nalia.
Na nyinyi wote oye! Dr. Faraji Mnyepe, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Meneja Mkuu wa Shirika la Mzinga Brigedia Jenerali Hamis, Mwenyekiti wa tughe, Katibu wa tughe, kauli mbiu ya kwamba michezo ni afya, pamoja na majukumu ya watumishi hawa wameweza kutuheshimisha kwa sababu umewawekea mazingira wezeshi, baada ya kazi waweze kushiriki katika michezo na kunoa vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia. Nilikuwa naangalia mazingira ya shirika la Mzinga. Kwa kweli ukiangalia kulia kwetu pale kuna viwanja vya netball. Sasa sijui ni combination unaweza ukacheza na volleyball viwanja. Hapa tuna uwanja wa basketball. Huu hapo ni wa mazoezi, ni gymnastics hiyo. Aha. Kwa hiyo unaona shirika la Mzinga mazingira ni mazuri. Sasa viwanja vimeonekana, lakini sasa na vifaa tuhakikishe wachezaji hao wanakukiza. Kwa hiyo muendelee kufanya hivyo, Lakini pia kwa kufanya hivyo mnaendelea kutuheshimisha shirika la Mzinga, tangaza wizara yetu kwamba sisi ni watu wa kazi, lakini pia inapokuja kwenye michezo na sanaa pia ni si watu kazi, lakini mnanielewa. Kwa hiyo hilo la kwanza, kupitia katibu mkuu na meneja mkuu tutawahakikishia vifaa vinapatikana, kwa sababu viwanja vya kufanyia mazoezi mnavyo. Lakini vile vile niungane na katibu mkuu kwa hii heshima ambayo umetupatia. Nitapenda kupata ratiba za mashindano yanayokuja ili na mimi nije nisherekee, niwashangilie uwanjani. Michezo oye!